Naibu Rais Rigathi Gachagua ametoa hakikisho kuwa serikali ya Kenya Kwanza ina nia ya kuwaunganisha Wakenya wote bila kuangalia mirengo ya kisiasa. Gachagua amesema haya mjini Karatina, kaunti ya Nyeri, ambako amesisitiza kuwa wanalenga kuunganisha eneo la kati kwa usukani wa Rais William Ruto. Martin Munene alikuwepo, hapa taarifa yake.
Naibu Rais Rigathi Gachagua alirejea nyumbani kaunti ya Nyeri alikohudhuria ibada ya misa katika kanisa la Mary Immaculate Karatina mjini. Na hapa Gachagua akaeleza kuwa wana nia ya kuunganisha Kenya.
Jenge Kenya yetu. Rais jana alikuwa Pwani, amekaribisha gavana wa Kilifi, amekaribisha gavana wa Mombasa, na mimi na rais tunaunganisha Wakenya tukue kitu kimoja, ndio hii Kenya yetu iendelee mbele.
Aidha, Gachagua akieleza kuwa ataanzia nyumbani na kuleta mlima pamoja nyuma ya Rais William Ruto.
Tumejipatia target ya December 31st. Tunataka ikifika December 31st ile watu yote walikuwa wamepotea kwa Azimio na kusukumwa na kifua, wote tuunganishe.
Kama serikali ya Kenya Kwanza tuko pamoja na tuko chini ya uongozi wa Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua, na serikali yetu iko imara.
Kadhalika, viongozi walioandamana na naibu rais wamekanusha madai ya mifarakano katika ndoa ya Kenya Kwanza.
Nataka kuwaambia na kuhakikishia kule bunge tuko pamoja na sisi tuko nyuma ya William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua na hatutaki siasa.
And I want to assure you that those who still believe there is disunity in this government, they will be shocked and they will realize that this country shall move together.
Wanafikiria sijui kuna shida, watangoja na watafanya nini? Watachoka.
Martin Munene, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nyeri.